Halo?
Halo?
Bwana, ile location ulionitumia ndo nimefika hapa kwenye location.
Be?
Nimefika kwenye ile location ulionitumia, nimeshafika hapa nje, nipo hapo barabarani hapa.
Ah, sana nakuja.
Unakuja?
Eh.
Haya. Toka toka. Tulia mwanangu. Cameraman jifiche, jifiche, nenda pale, nenda pale, nenda pale. Asikuone, asikuone. Asikuone, jifanye kama unarekodi vitu vyako.
Oya, kwa akija nifuate nyuma au?
Siji ngoja, siji ndio yule pale. Kausha tu.
Ah.
Poa, inakuaje? Uko poa? Nimeshukia hapa kabisa. Inakuaje?
Safi kabisa. Haya, hizo zawadi ziko wapi?
Umeniona kuja mikono mitupu umeshangaa au sio? Zawadi zipo sana, mikono mivimba vimba. Sasa nakupeaje hapa zawadi barabarani? Kama nina kibunda cha hela, wataka majambazi yote watu waone wajue nimekupa hela. Utakuja kuibiwa. Wewe kwako wapi? Karibu.
Ah, mimi naishi humo ndani.
Nikaribisha hata ndani, ninywe hata maji, nitie baraka zangu, nikupe kibunda chako niondoke au?
Hadi ndani tena. Haya, ingia.
Au usalama si upo lakini au upo na shemeji?
Ah, upo usalama upo.
Uko mwenyewe? Poa, twenzetu. Sasa mimi ndo huu muongo. Nipite na viatu vangu nivue?
Mvua.
Jamani.
Pasafi.
Jamani nakung'uta bwana. Mimi buti langu jamani mpaka nikilivua kulivaa tena hizi kamba nasumbua.
Utabana nini ukuta miguu na mitope.
Ah, matope kwani kuna mvua?
Ah, karibu.
Asante. Asante sana. Sasa mimi bwana nimekuja na mshikaji wangu bwana huyo hapo.
Sasa mbona huyu ananishuti?
Oh, sijali bwana. Sio unajua mtu ambaye asikie.
Mbona huyu ananishuti?
Ah, no, sikia ndo nataka nikwambieje. Aliyenielekeza na alionituma je nikuletee zawadi, anataka aone hii video.
Wewe, naomba ondoe hiyo kamera.
Ah, subiri sasa kwanza sikia. Kaa hapa tuongee.
Naomba ondoe hiyo kamera.
No, subiri.
Oh, nitawavuruga.
No bwana, no. Alionituma ndo anataka aone. Pita mwanangu.
Ina maana mlikuja na mtu mwingine? Naishiwa nguvu.
Unaishiwa nguvu. Kwa nini unaishiwa nguvu? Unaishiwa nguvu kwa nini? Wewe unamjua mshikaji.
Hivi wewe, kipindi unanipigia simu, kwani hukuniambia kuna mtu?
Ah, sasa mimi
Hivi sikuzalilishana hivi na hivi Zompa nakujua.
no, wewe naelewa ndio mimi sikuposti wala sikudhalilishi. Sawa? Yaani sikudhalilishi na wala sitokuposti, wewe usiogope.
Unanileteje mitikasi kama hii nyumbani? Kwani hukunipanga mapema kuja na mgeni bila kunipa taarifa?
Ah, lakini sasa huyu si mgeni wako, si unamjua?
Haijalishi.
No, tatizo lako no, anakupigia ila simu zake upokei.
Sikupata taarifa naye huyu. Ah.
Kwa nini upokee simu zake?
Yaani Zompa umeniangusha sana.
Sasa mimi nikuangusha vipi?
Wewe huoni kama kudhalilishana huko?
Ah, mimi sikudhalilisha, hata ukitaka kamera ile pale tunaizima fresh
Ndio nataka kamera
Ah,
sawa, kamera tunaizima.
kwanza izime.
usizime kamera, usizime kamera. Kwa hiyo mimi kuja hapa ni kukudhalilisha ongo.
Kwa nini mna
Hivyo huoni aibu? Una mimi hapa nimekuja kukudhalilisha yani. Au Zompa ndo kaja kukudhalilisha?
Sasa tunaongea tu, kwani kama tutakuwa tumeongea vizuri tukamaliza vizuri, mimi ninakuwa na haja gani ya kuposti video? Mimi naweza hata nisiposti video. Tuongee tu.
Sasa we shuti na watu wengine wajifunze.
Au sio?
Shuti posti. Mimi si ndo maana nimekuita. Shuti posti.
Ah, basi poa, tuendelee.
Sawa.
Tuongee. Dadangu huyu mshikaji si unamfahamu? Au hujategemea kumuona hapa?
Ndio sikutegemea kumuona.
Kwa nini simu zake ukani? Kwa nini umebadilisha namba, umemblock, simu upokee? Shida kubwa ni nini yani? Wakati huyu ni amekuacha nyumbani kwake. Kwa nini umefanya kitu kama hicho? Huyu si mtu wako na ulikuwa unaishi naye. Ah, dakika mwisho mshikaji amesafiri anarudi nyumbani hakukuti. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho hapo? Yaani imekuwaje? Na afu saa mbaya zaidi hujaondoka wewe kama wewe, basi ungeondoka wewe kama wewe ulivyoenda ndio ungeondoka hivyo hivyo. Umeondoka na vitu vya mshikaji. Au hujaondoka na vitu wewe?
Mimi sijaondoka na vitu vyake. Niliondoka mimi kama mimi.
Wewe Usinifanye mimi sina akili timamu, sawa? Nitakupasua mbele ya nyumba yako, sio nyumba. Kwanza hivi wewe, yaani wewe umeniibia, kwa hiyo umeniibia pesa zangu, umechukua vyeni, sijui umefanyia nini au ndio umenunua vitu humu ndani hivi.
Sikia, mimi sijakuibia.
Wewe, takuzibua.
Ah no, asikia no bana, usimpige, usimpige, usimpige mwanangu, usimpige.
Takuzibua wewe.
Kama tulivyoongea, usimpige, no.
Wewe.
Usimpige.
Oya wewe.
Usimpige, tuongee lakini usimpige.
Na mheshimu Zompa, na mheshimu Zompa ujue.
Zompa. Zompa.
Na mheshimu Zompa kulingana na makubaliano.
Wewe ndo umeniletea maajabu nyumbani kwangu, si ndio?
Ah no, mimi sijakuletea maajabu. Ndio anasema tuongee, tuelewane.
Ah, sasa Zompa ili mimi nisimbatue, aongee ukweli.
Eh.
Vyeni kachukua na pesa hajachukua. Mimi la sivyo huyu leo nampasua huyu Zompa.
Ah, sikia usina wake kinaso sikia, ah no, usimpige, usimpige, sikia.
Sikiliza, mimi la sivyo, yani mimi bora bora.
Mimi sijachukua.
Ah no, sikia atasema, sikia usimpige.
Sasa hajachukua.
Usimpige, sikia mwanangu, usimpige. Mimi nataka no.
Wewe mule ndani nilikuacha na nani?
Tuongee ila usimpige, sikia. Dadangu mimi nisikilize. Kwa sister, ndio maana nasemaje dadangu, mambo yasiwe mengi. Kama umechukua vitu vya msela.
Zompa, sikia nikwambie, nitawaitia polisi. Sitaki fujo ndani kwa watu.
Hata polisi
Sikia nikwambie. Hapa kwa dadangu, na dadangu mwenyewe katoka.
Wewe sikiliza, kwa dadako, kwa hiyo wewe umechukua vitu vyangu kule, umekuja kwa dadako. Sasa sikiliza, Zompa, Zompa sikiliza.
Wewe nani, naomba tuheshimiane.
Huyu mimi akubali kwamba kachukua vitu vyangu.
eh.
Mimi sitaki kuleta fujo kwa watu. Huyu tuende naye nyumbani.
Ah, sasa no, sasa
Uende na nani? Yaani uende na
Huyu tuende naye nyumbani.
sikia, K, sikia, K naso no.
Mimi huyu nambeba begani Zompa? Mimi nambeba begani asubuhi?
No, naso, sikia.
Mimi huyu Zompa, mimi huyu asubuhi, mimi nachapa naye.
Naso mwache. Naso mwache. No, sikia, ya, sawa, lakini usimchukue mwache.
Inatakiwa aongee, ameondoka na vitu, hajaondoka na vitu. Mimi nambeba begani, unaondoka naye naenda naye Bunju sasa hivi.
Ah, subiri. Oh, sister, hebu nisikilize sister. Mambo yasiwe mengi.
Hebu acheni kunirekodi kwanza, acheni kunirekodi tafadhali.
Ah, sikia, mimi sikuposti.
Ndakutia mkofi.
Ah, sikia, naso, usimpige, hem tuongee.
Ndakutia mkofi wewe.
Dadangu hebu sikia, tusichoshane basi.
Mimi sijachukua vitu vyake, mbona mnang'ang'ania?
Afu dakika za mwisho hivi huyu jamaa ananichukuliaje?
Sikia, huyu si ndo alikuwa
Zompa, sitaki kelele ndani kwa watu. Naomba muondoke. Lazima nitaitia polisi sasa hivi.
sasa sikia. Hem sikia, si
Sitaki masiara.
Kwa
usitoa no, sikia, subiri.
polisi ndo kasema wewe unaiba ongo.
Asitutishie polisi, usitutishie polisi. Nataka nikwambie hivi. Hata hao polisi ukiwaita watakuja hapa, tutawaelezea hivi kama sisi tunavyokueleza.
Huyu mbona anajikuta mtu kazi huyu?
Nakwambia hivi, nisikilize. Wewe ulikuwa unaishi na msela, ushansoma. Msela amekuacha ndani. Mshikaji kaondoka narudi vitu vyake havipo. Yaani kama ndo wewe unaenda kumuuliza nani? Unaenda kumuuliza nani? Kwa nini muulize swali? Kwa nini ulihama pale kwa mshikaji afu hujamuaga? Kwa nini uliondoka kwa mshikaji? Maana hapa kwenyewe tumekuja hapa tumekutafuta sana. Yaani tumekuja mpaka tumekuwekea mtego ndo tumekuja huku.
Anajitia mtu kazi huyu.
Kwa nini unajificha? Umefanya kosa gani mpaka unajificha?
Zompa, mimi siwaelewi mnachoongea.
Nataka nikuulize swali, kwa nini unajificha? Yaani umefanya kosa gani mpaka unajificha?
Kwani mimi nimejificha wapi? Si nipo kwa dada?
Sasa mbona huyu mshikaji umemblock na message zake, yani hutaki kabisa mawasiliano naye? Nani kwa nini? Usichochoshe bwana, wewe tuelekeze tu mazingira yakoje bwana, vitu vya mshikaji umechukua umevipeleka wapi? Tuambie ili jambo liishe. Au unasemaje mwanangu? Huyu hapa anataka tu vitu vyake.
Mimi nataka vyeni. Hela achana nazo vyeni.
Yaani cheni hela achana, yeye hataki hela.
Kama umeuza basi wewe sema umeuza kwa nani, mimi twende tukavigomboe.
Ya, hata kama umeuza, yaani hata kama umeuza.
Sawa? Kama umeweka bondi sehemu ongea.
Sisi tunaenda kugomboa.
Sawa? Mimi ninachotaka vyeni vile. Sawa?
Yaani kama umeuza wewe tupeleke tu, mimi niliuza hapa.
Vile vyeni, sawa. Sijui kama umeuza shilingi ngapi, sijui kama umefanya shilingi ngapi, lakini vile vyeni kama viko hapa ndani, toa vyeni mimi niondoke. Kama ni hela hizo laki ngapi, kama umekula umefanyaje, utajua mwenyewe. Kwa sababu hutaki kutoa maelekezo yanayoeleweka, unasema hujachukua. Kwa hiyo vitu vimejibeba ongo.
Mshikaji anakupenda sana.
Oya, vile vyeni vimetoka South Africa ujue.
Hebu sikia. Yaani mpaka mshikaji anakuchukua anakuweka ndani kwake.
Vyeni vimpanda ndege vile.
Maana yake anakupenda sana. Alafu mshikaji bado anakurespect, ushansoma. Wewe mpaka anakwambia yani kama umeviuza sisi tunaenda kukurudisha hiyo hela imali ya vichukua, sababu vyeni vimetoka South Africa, vyeni vimetoka mbali, havipatikani hapa Tanzania. Alafu vile vyeni ni vya gharama. Yaani kama wewe umeviuza kwa bei rahisi umemkosea sana msela. Ushansoma? Ni vya gharama. Kwa hiyo tuambie bwana viko sehemu gani? Yeye anataka tu vyeni vyake. Alafu maisha mengine yaendelee au hem tuambie wewe uvochukua zile cheni pale ndani, wewe kama umezipeleka wapi?
Ah, ude mbona.
Hem turahisishie basi, tusichoshane tukatoa na jasho na nini tukajaza majirani hapa, mambo yanakuwa mengi. Hem tuambie wewe umezichukua umezipeleka wapi?
Lakini Zompa, mimi sikuwa nataka hizi kelele. Wewe ungeniambia kama upo na nani, mimi ningejua cha kufanya.
Najua nisamee mimi.
Kwa hiyo unaniambia upo peke yako afu uje kuniletea fujo kama hizi nyumbani kwa watu.
Kwa hiyo mimi nakuletea fujo ongo. Oya, hapa tunaongelea
Sikia hizi sote.
Wewe ni kama hizi fujo.
vyeni ujue. Tunaongelea vyeni, utatoa na hela ujue.
Wewe ndo unazitaka fujo. Yaani fujo wewe ndo unazitaka.
Utatoa na hela.
Kwa sababu sisi tumekuja hapa tumeongea kistaarabu. Hivi kama tumekuja hapa tunavyokuuliza ungetujibu, fujo zingetokea wapi? Yaani fujo wewe ndo unazileta, sisi tunakuuliza
Zompa, Mimi sikutaka kelele kama hizi.
Kelele hujazitaka ndio. Sasa basi tuambie cheni ziko wapi si tuondoke. Au unasemaje mwanangu? Tuambie cheni ziko wapi si tuondoke. Umeangalia mimi mpaka tunavuta na msira hapa mimi natoka jasho. Mimi mwenyewe yani sitaki zeke yake zeke yake nini vurugu vurugu sitaki. Tuambie cheni ziko wapi si tuondoke. Ziko wapi cheni?
Mimi nawaambia ukweli, ila mwache kunikaripia.
Sawa tukukaripia. Atuambie ziko wapi.
Kweli huyu mimi nilikuwa naishi naye. Na katika kuondoka kwake aliniacha ndani kwake.
Ndio.
Kipindi nipo ndani kwake nimekaa ila nilikuwa namtafuta sana yeye, alikuwa simpati kwenye simu maana walisafiri na Mr. Zuga kwenda kushuti South Africa. Sasa mimi nilipata matatizo.
Matatizo gani?
Katika biashara zangu hizi. Yaani kuna rafiki yangu tuliaminiana sana, nilimdhamini kwenye mkopo. Sasa siku hiyo rafiki yangu si kasafiri, si kaenda wapi, hapatikani, wampate. Sasa wamenifuata mimi mdhamini. Kwa na mimi kipindi hicho nilikuwa sina pesa. Nimejaribu basi kutafuta mteja wa ile duka langu kwenye biashara zangu sikupata. Lakini nikarudi ndani kutafuta tafuta, ndo nikapata hizo pesa.
Hizo 600,000 sasa. Ukafanyia nini?
Ilibidi nikalipe hilo deni, maana ilikuwa ni 2,600,000. Kwa hiyo nikaongeza ongezea na akiba zangu katika kutafuta.
Deni lilikuwa la 2,600,000.
Ndio.
Kwa hiyo 600,000 ile pale ukaenda kulipia deni na bado haijatosha. Ah, sawa. Hizo cheni ukafanyia nini?
Kwa sababu nilikuwa namtafuta sana kwenye simu anisaidie, alikuwa hapatikani. Kwa hiyo ilibidi niangalie angalie nikapata hizo cheni zake nikaenda kuweka bondi.
Cheni umeenda kuweka bondi.
Ndio.
Haujaziuza, umeziweka bondi.
Ndio.
Umeziweka wapi bondi?
Kwa Sonara. Sio mbali na hapa lakini.
Ah, kwa hiyo yani cheni maana yake zipo ila kule unatakiwa upeleke hela, si ndio hivyo? Ah, kwenye cheni unatakiwa shilingi ngapi iende?
Nilichukua 500,000 tu, aliniambia nikiwa narudisha nirudishe 600,000.
500,000 kwa 600,000. Kwa hiyo yani hapa tukitoka saizi na wewe tukienda kwa Sonara tukampa 500,000 anarudisha hizo cheni.
Ndio, na sikuwa na nia mbaya, ndio maana nilikuwa nimekaa kwanza hapa nitafute hela nikalipe nirudishie vitu vyake. Sikuwa na nia ya kumuibia, ndio maana nilikuwa nimekausha.
Ah, sawa basi sawa tushakuelewa. Sasa kwani umemblock mshikaji?
Nilikuwa naona aibu, anaweza kama hindi kama hivi vitu vyake, sio vitu vya mtu afu umechukua bila ruhusa yake. Ila nilikuwa simpati kwenye simu. Yote haya yasingetokea.
Ah. Kwa mwanangu umemsikia mchumba wako anachokiongea mwanangu, mimi sina swali. Kama kuna 500,000 mwanangu, vyeni vinarudi hata sasa hivi.
Mimi sitaki kwenda huko unakotaka wewe, sijui kwa Sonara, sijui twende wote tuanze kuongozana, tuanze kuchafuliana brand, tusije tukamaindiana huko endapo mkapishana. Sasa sikia, kitu cha kufanya nyumbani unapajua, sawa? Nyumbani unapajua. Kwa hiyo kulingana na matatizo uliyoeleza na venye ulikuwa unakataa ilikuwa utata, sawa? Ila kwa sababu umekubali, sawa, mimi siwezi kukuhukumu kwa madhaifu yako, sawa? Kwa hiyo unadaiwa shilingi ngapi?
Ndio. Kule kwa ndai 600,000.
Sasa sikia Zompa, sawa? Mimi mwanangu kama unavyoona ndo nimetoka ng'ambo hapa, yani kwa mfukoni hapa hela za Kitanzania sina. Kwa hiyo ngoja nimtolee hapa hata dola 300 ambapo anaweza akaenda kufanyaje kusolve hilo jambo.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii hapo dola 300. Wewe mulika mwanangu kamera, nimempa dola 300 hiyo.
Sikia, ana change wapi?
Sawa.
Shaonekana.
Anapajua yeye mara kwa mara nishampa sana yeye.
Rudi tu pale, haina shida, haina shida, shaonekana. Una change wapi?
Napajua.
Ah, anapajua ushampeleka Kongo.
Hata hizo hela zenye amechukua ndani zilikuwa dola bro. Anajua alipochange yeye.
Ah, kumbe hata zizi kwa dola.
Zilikuwa dola bro.
Ah. Ko mpaka unaenda leo unaenda lini?
Tenda leo.
Ah, kwa na maana ni uhakika hivi vinapatikana au sio? Kwa mwanangu wewe ndo mwanamke wako tuondoke naye au unamwamini unamwachia hela akakuletee mwenyewe?
Yaani huyu hapa huyu.
Eh.
Huyu.
Yaani kama vitu ungetoka hapa wote mwanangu tungeongozana naye mpaka kwa Sonara pap tumlipie hela tuchukue vyeni.
Yaani huyu.
Eh.
Huyu hapa sawa. Wewe si shahidi Zompa. Sawa. Leo mimi nimekuja kistaarabu, nimekustai tu wewe, nimeheshimu pia wewe. Sawa.
Sawa.
Vile vile pia kwa sababu ni mwanamke ambaye tayari yani kwa kiasi fulani nilishaweka imani na yeye.
Na yani vitu vingi kanibadilisha, alafu ni mwanamke ambaye nilikuwa namwaminia kinoma, huyu demu ana upepo kinoma wa hela mwanangu. Sawa. Sema tu ndo hivyo na yeye sijui matatizo yake au moja mbili tatu. Kwa hiyo kwa changamoto hii hapa nataka nimwamini kupitia wewe na watu watakaoangalia hii clip. Ila hii clip mimi na post ujue. Sawa? Yaani kukusamee kwangu ila na post hii clip na watu wengine wakajifunze. Sawa? Kwa hiyo hapo cha kufanya utaenda kwa Sonara, utachukua vyeni, utakuja navyo nyumbani. Nadhani nyumbani unapajua, unasikia? Kuwa na amani.
Kwa hiyo ameisha au sio? Kwa shemu lake bwana mshikaji amesamehe, yani kiroho safi. Sawa. Na sisi tunakuamini, hela hiyo hapo ushapewa. Nenda kalipe deni, chukua cheni za mshikaji, hizo hela zingine kashasamehe. Wewe chukua cheni rudi kwa mshikaji, sawa?
Sawa.
Pole imeisha mwanangu, si.
Baridi mwanangu, wote zao Zompa. Ila mwanangu Zompa kama nilivyokuambia mwanangu.
Basi poa, tujiachie mwanangu, wewe unamwamini.
Baridi.
Poa, vunja mwanangu. Tuondoke mwanangu. Kwa hakika limeisha.
Kuleta utata ni pale ambapo yani asilete vile vyeni.
Hawezi akaleta utata. Alafu mchumba mwenyewe anaonekana mstaarabu sana, anaonekana mpole sana.
Sasa mtu mwanangu na majanga mwanangu, mimi pale hapa hapa mjini mwanangu na wanangu wa kina nani wote hao wanangu saa.
Mimi si nimemuona.
Shida kuwapigia simu wanangu wakamaliza jambo.
Yeah, easy.
Mpaka mtu anaanza kuchukua vitu ndani, yani jambo dogo milioni 2 na laki ngapi.
Sasa yeye ndo kama hivyo anasema kwamba alikuwa anakupigia afu kimazingira wewe alikuwa hakupati, watu request mwanangu. Wewe sasa unajiachia.
Wewe ndio